Na huu mguu wako una vidonda. Hebu sogea hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Jamani, huu mguu ukiangalia huwezi kula chakula. Hebu kaeni kidogo. Umekuwa hivi tangu lini?
Na miezi 3.
Miezi mitatu tu mguu umeharibika hivi?
Ndio mtumishi.
Mguu unatoa usaha, unatoa maji, maji yamejaa kwenye sandals, kwenye malapa chini.
Nimekosa hela ya kwenda hospitali. Nimekosa hela ya kwenda hospitali.
Unajua kuwa umechawiwa? Wewe huu mguu umechawiwa. Unajua hiyo?
Sifahamu.
Kwa hiyo yani hapo hata ukienda hospitalini utafungwa fungwa vidonda sawa, lakini lile kusudi lenyewe kabisa liko katika ulimwengu wa roho. Yaani hata ningekupa hela wewe uende hospitalini, lakini kabla ili jambo halijashughulikiwa kwenye ulimwengu wa roho hautaweza kupona. Umenisikia?
Ndio. Nilienda hospitali wakaniambia wanaweza kunisaidia ila pesa wanahitaji pesa.
Mnamwambiaje? Aya, unasema ulienda hospitalini
Wakaniambia wanahitaji 300,000 ya kuweza kuosha na kunichoma shindano.
300,000.
Ndio. Ili
Wanataka 300,000 wakauoshe.
kuosha na kuutibu, yani upone kabisa.
Hamna dokta hawezi kutibia yani jinsi mimi ninavyokuangalia hamna dokta ataacha kukutibu kwa mguu unavyoonekana. Atakutibu, atakwambia kalete hela.
Sina ndugu wa kuniweza
Nakwambia hakuna dokta ataacha kukutibia akiona huu mguu ninavyouona mimi. Madokta si mko hapo? Mniambie, utamuona hivyo mwache. Lazima atatibiwa kwanza alafu aambiwe kalete pesa. Sasa wewe dokta kweli anakwambia hebu nenda katafute hela kwanza uje afu nikutibu 300,000. Taarifa unayoniambia kwanza sio ya kweli. Pili, nataka ujue mimi ni nabii.
kweli.
Naelewa ninachoongea, najua kila kitu, naona kila kitu.
Shalom.
Kwa hiyo wewe katika kuchagua kati ya hela na matamko ya kuponya ya kuua hiyo kansa ya mguu, hiyo uchawi uliochawiwa mguu kawa hivyo, wewe unachagua hela, si ndio? Unachagua hela mguu kakatwe. Na nikikupa 300,000 baada ya miezi mitatu huu mguu utaenda kukatwa.
Unitamkie nipone.
Inabidi uchague. Inabidi uchague sasa. Kama ni hela mimi nakupa hela alafu we nenda.
Naomba unitamkie nipone.
Nenda hospitalini. Lakini utakuja kurudi mguu umekatwa.
Nitamkie nipone.
Hapo watu wangapi walikuja na mavidonda makubwa namna hii tumeyatamkia wamepona?
Yuko mtoto pale,
Nani? Wako wengi tu nakumbuka.
yule mama wa Kimasai mwenye mtoto.
Wako watu wengi tu najua, wengi tu wametamkiwa. Mimi nakumbuka kuna mmoja alikuja hapa, mifupa imetoka, hii mifupa ya hapa mwisho imetokeza hivi. Alikuwa anakaa Monduli vile sijui wakati ule. Nikamtamkia akapona kabisa, mguu kawa anatembea kawaida kabisa mpaka leo hivi ameshapona. Lakini sasa kama unachagua hela, mimi nitakusaidia hela. Sasa, na huu mguu unanuka harufu mpaka hapa nilipo.
Bado nitamkie.
Mpaka hapa nilipo hapa naisikia harufu hapa juu nilipo.
Naomba unitamkie nabii mkuu nipone.
Ya kitu kilichooza. Ukiangalia ile malapa, lile lapa limejaa maji chini, yanaendelea kutoka chini. Lakini kama unataka hela, mimi nakupa hela, lakini utaenda matokeo utayakuta, sawa?
Bwana, naomba unitamkie nipone nabii.
Wewe unafanya mchezo na mguu wako. Kati ya hela na kidonda unachagua kidonda. Unachagua hela. Ili kusudi kidonda kibaki uje ukatwe mguu, si ndio? Hebu angalieni hapo chini hayo maji yanavyomwagika mwagika.
Kwa hiyo bwana, wewe unataka hela eh? Ngoja nikupe hela.
Hapana, hapana nabii.
Eh? Wewe si unataka hela?
Nabii hapana. Nataka uniombee nabii.
Eh?
Nataka uniombee nipone nabii.
Eh?
Naomba unitamkie nipone nabii. Naomba unitamkie nipone nabii mkuu. Naomba unitamkie nipone nabii.
Hmm?
Naomba unitamkie nipone nabii wangu. Nisaidie baba.
Haya, sogea. Kwanza na kutakasa kuanzia utosi mpaka unyayo wa mguu. Kwa kugusa kichwa chako natuma uhai ndani yako. Uhai uende mpaka kwenye mguu, ukafute vidonda vyote vikauke kuanzia leo. Vifutike kabisa, na ule uchawi urudi kule ulikotoka. Uwe mzima kuanzia hapa. Amen. Haya, umepona. Shika, mimi nakusupport 200,000, sio tatu, 200,000. Haya,